Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ndugu zangu katika imani, kabla ya kuzungumza, kwanza nachukua fursa hii kuwapongeza waandaaji wa shughuli hii, Masjidu Al-Amin ikiongozwa na Shekhe Mapande. Vile vile nachukua fursa hii kuwapongeza walimu walioandaa vijana wetu kuhifadhi Qur'ani kutoka juzuu ya kwanza hadi 30. Hizo ni juhudi kubwa sana ambazo zimefanywa na walimu wetu. Tatu, katika pongezi zangu nazielekeza kwa majaji ambao wameandaa kanuni. Kanuni hizo zinaweza kupata mshindi wa kwanza, wa pili na watatu katika kila makundi yaliyoshiriki mashindano haya. Nimeelezwa na mshereheshaji hapa kwamba mashindano haya ni mashindano ya 19 tokea yaasisiwe katika Masjidu Al-Amin. Miaka 19 ni umri mrefu sana. Na kwa nini yasifanyike katika mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao mashindano mengi ya Qur'ani yanafanyika? Mshereheshaji amelielezea hilo kwamba wameona ni vizuri wauchukue mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka ambao tukio hili la hijra la Mtume wengi wamelisahau, wakaona ni vizuri tukio hili la mwaka mpya wa Kiislamu walihuishe kwa kufanya mashindano ya Qur'ani. Hizi ni juhudi nzuri na za kupongezwa, kwa sababu sasa hivi tuko katika mwaka 1445 Hijiria. Hijiria kwa maana ya tukio la kuhama Mtume kutoka Maka kwenda Madina. Hijra maana yake ni neno la Kiarabu lina maana ya kuhama. Upande wa pili wa nchi yetu, kwa maana upande wa Zanzibar, mwaka huu wa Kiislamu wameusherehekea, wameanza kwa kupumzika kiserikali. Kwa upande wa Zanzibar mwaka huu, mwaka 1445, wao wameanza kupumzika rasmi, kwamba ni siku ya mapumziko ambayo watu hawaendi kazini. Hizo nazo pia ni juhudi za kupongezwa za kutambua mwaka huu wa Kiislamu. Tunatamani na upande wa pili wa huku bara vile vile nao uige upande wa Zanzibar. Ndugu zangu katika imani, mwaka mpya wa Kiislamu kwa maana ya Hijra ni mwaka ambao huadhimishwa au kwa maana hukumbukwa tukio hili kubwa. Tukio la Hijra ni tukio kubwa, ni tukio ambalo limeweza kupambanua kati ya haki na batil. Tunafahamu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakupenda kuondoka Maka, kama mwenyewe anavyosema kwamba Maka iko ndani ya moyo wake kwa sababu ndio mji aliozaliwa, lakini ilibidi aondoke kutokana na vikwazo na mbinyo ambao ulikuwa anaupata katika kufikisha dini ya Mwenyezi Mungu. Hadi kuna wakati ilikuwa anasema, man rajulun yahmiluni ila qaumi fauballighu risalata rabbi Fa inna quraishan mana'atni an uballigha risalata rabbi, ni nani mtu ambaye atanichukua mimi? Wakati huo Mtume yuko Maka katika miaka 13 ya ulinganiaji wa Maka, Mtume anasema, anapita katika masoko, anasema ni nani atakayeweza kunichukua mimi akanipeleka kwa jamaa zake nikaweza kulingania hii dini ya Mwenyezi Mungu. Fa inna quraishan mana'atni an uballigha risalata rabbi, Makuraish wa Maka wamenizuia mimi kufikisha ujumbe wa Mola wangu. Kwa hiyo Mtume alikuwa anatafuta sehemu ya kuweza, anatafuta jukwaa la kuweza kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu kutokana na hali ya dhiki ambayo ilikuwa anakutana nayo ya vipingamizi ili asifikishe ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, katika mwezi wa Dhulhijja lilikuja ujumbe kutoka Madina, ulikuja hija, akakutana nao Mtume usiku, ukamwandalia safari kutoka Madina, ukamwandalia safari ya kuelekea Madina. Ndugu zangu katika iman, wote tunafahamu kwamba Mtume amezaliwa katika mwezi wa mfungo Rabiul Awwal, ndiyo mwezi ambao amezaliwa na ndiyo mwezi ambao Mtume pia amehama. Rabiul Awwal ndiyo mwezi aliohama Mtume. Ni kwa nini mwaka wa kwanza wa Kiislamu usiwe Rabiul Awwal, mwezi aliohama Mtume mfungo 6, uwe Muharram, uwe mfungo 4? Kwa nini usiwe katika tukio lile lile ambalo Mtume amehama? Watu wengi wanajua labda Mtume alihama katika mwezi wa Muharram kwa sababu mwaka wa kwanza wa kalenda ya Kiislamu ni Muharram. Hapana, Mtume alihama katika Rabiul Awwal kama mwezi ambao alizaliwa wa Rabiul Awwal. Kalenda hii ya Kiislamu imewekwa mwezi wa Muharram katika utawala au katika uongozi au katika khilafa ya Umar ibn al-Khattab katika mwaka wa 17 au 19 hivi wa Kiislamu, ndiyo kalenda ya Kiislamu. Umar aliwakusanya watu, wale watu wenye akili nzuri au wenye ufahamu mzuri, akawaambia tutafuteni tukio ambalo tutaweza kuweka mwaka wa kwanza wa Kiislamu au tutaweza kuweka mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Wengi wakataja mwezi, wengine wakasema bwana mwezi aliozaliwa Mtume nini, wengine wakasema bwana aliohama, wengine wakasema mwezi wa Ramadhani. Lakini Umar yote akaikataa, akasema tuwekeni mwezi wa Muharram, kwa sababu mwezi huu wa Muharram ndio mahujaji wakimaliza hija wengi wa baada ya tukio kubwa la hija wengi wanaondoka katika mwezi wa Muharram. Kwa hiyo tuwekeni katika mwezi huu. Kwa sababu hiyo na sababu nyingine, kutokana na muda hautoshi, ndiyo ikawekwa mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu, mwezi wa kwanza. Jamani, sehemu hii si sehemu ya kuelezana mengi, sehemu hii ni ya kuja kusikiliza Qur'ani. Kwa haya machache tu na naomba niishie hapa, isipokuwa kamati ya maandalizi ya shekhe wangu Shekhe Mapande, kwa kuwa tukio linahusiana na hijra, kukumbuka mwaka mpya wa Kiislamu, basi ni vizuri vile vile ni katika ushauri kwamba insha Allah katika miaka inayokuja kuwe na maswali ambayo yanahusiana na sira. Maswali hayo yatatolewa ya general kama ni mawili tu hivi ambayo yatapelekwa kwa wanafunzi na wataandaliwa zawadi zao ili kukumbuka hijra kwa maana ya sira ya Mtume. Hayo maswali itakuwa si ya Qur'an, ili wanafunzi wakapata kushajiika kujua sira ya Mtume kwa maswali hayo. Kila wanafunzi watakuwa wanatupiwa ili wapate kujibu, tusiishie tu katika upande wa Qur'ani. Kwa haya machache na atadhir kwa kuchukua muda kidogo angalau mwingi. Mshereheshaji namuomba aje ili aje aendelee na juzuu 30 watu sita waliobakia inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.